Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika kapu la habari. Mimi Hilali Sefu Riyami nitakakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangalia muhtasari wake. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan azindua ujenzi wa SGR kipande cha Tabora Kigoma utakaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 6.3. Mkazi wa kijiji cha Mpwahia wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara Selemani Bakari miaka 50 auawa na tembo akiwa shambani. Katika habari za kimataifa, meli iliyokuwa na watu zaidi ya 100 yazama katika pwani ya Guyana. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Kigoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 6 kutoka Tabora hadi Kigoma ni hatua muhimu katika kuimarisha uchumi wa taifa kwa kufungua fursa mpya za uwekezaji, biashara na maendeleo ya viwanda katika ukanda wa magharibi mwa Tanzania. Kwa undani wa taarifa hiyo, huyu hapa Rajab Shaban Matuga.
Akizungumza katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi la mradi huo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeendelea kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika miundombinu ya reli na barabara ili kurahisisha usafirishaji wa watu na mizigo, kupunguza gharama za usafiri na kuongeza ushindani wa Tanzania katika biashara za kikanda na kimataifa.
Kijiografia, nchi yetu ni lango la biashara kwa nchi jirani zinazotuzunguka. Kwa msingi huo, kila tunapojenga reli, viwanja vya ndege, bandari au barabara, hatuunganishi mikoa yetu pekee, bali tunaiunganisha pia nchi yetu na fursa za masoko ya Afrika Mashariki, Maziwa Makuu, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika. Katika muktadha huo, Kigoma ina nafasi nzuri kijiografia na kimkakati. Kwa kuwa ni lango muhimu la biashara na uwekezaji linalotuunganisha Tanzania na nchi jirani ikiwemo Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Hivyo meli za mizigo tulizozizindua leo pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa utakapokamilika vitakuwa ni nyenzo muhimu zitakazotuwezesha kufikia maono na matamanio yetu.
Rais Dr. Samia amesema kukamilika kwa reli hiyo kutachochea ukuaji wa miji iliyopo kando kando ya njia ya reli, kuongeza shughuli za kiuchumi na kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali zikiwemo viwanda, biashara, madini na kilimo.
Niwahakikishie wana Kigoma pamoja na maeneo mengine ya nchi, tutaendelea na utekelezaji wa mipango ya serikali ya kuimarisha, kuendeleza na kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla. Tunafanya hayo ili kukuza biashara, kipato na ajira kwa wananchi wetu na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa muktadha huo, Kigoma haitakuwa tena mwisho wa reli kama ambavyo imekuwa ikifahamika, bali itakuwa ni mwanzo wa kufunguka kwa fursa za biashara na uwekezaji, kwa kuwa kama nilivyotangulia kusema, miundombinu tunayoendelea kuijenga inakusudia kuunganisha shughuli za kiuchumi Za mkoa huu na masoko ya ndani na nje ya nchi. Kigoma itastawi na Kigoma itanawiri.
Aidha, katika ziara hiyo ya siku moja mkoani Kigoma, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia amezindua ujenzi wa meli 4 za mizigo katika ziwa Tanganyika ambazo ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuimarisha usafiri wa majini na kutumia fursa za kibiashara zilizopo katika nchi jirani, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Meli moja iko hapa sasa hivi kwa ajili ya uzinduzi kwa niaba ya meli zote nne. Meli moja iko Kalemie kule DRC na meli mbili nyingine ziko kule Karema. Vile vile tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa meli ya abiria kwa ajili ya hapa, na mradi wa pili ni kwa ajili ya kujenga meli ya mizigo ambayo itafanya kazi za usafirishaji wa mizigo kutoka hapa kwenda DRC, na wenyewe utakuwa na uwezo wa kuchukua takriban tani 3,000.
Tukielekea mkoani Mtwara kwa habari ya tanzia, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Selemani Bakari, miaka 50, mkazi wa kijiji cha Mpwahia, kata ya Chipuputa, halmashauri ya wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara, amefariki dunia baada ya kushambuliwa na tembo wakati akiwa shambani analima. Nuhu Stima anaarifu zaidi.
Mmoja wa shuhuda wa tukio hilo ni mtoto wa marehemu Eric Selemani aliyekuwa na baba yake shambani wakiendelea na shughuli zao za kila siku kabla ya kifo chake.
Tunafyeka, tulipomaliza nikamwambia Faza, mimi naondoka basi kuchimba muogo. Akasema sawa, pitia na bakuli joko ili tufuate maji tupate kunywa na afu tumalizie tuondoke. Nikamwambia sawa. Nimetoka nimechimba muogo, nilipomaliza nimefuata bakuli, nimezunguka kichuguni nimefuata bakuli. Kabla sijaichukua bakuli, sijafika eneo ya bakuli, nasikia anagumia tembo. Sasa alipojigonganisha na akipofanya kazi Faza, tuseme kama watu wa saba hivi, ndo akaanza kumfukuzanisha.
Baada ya kukimbia ikawa anakimbilia maeneo ya kwangu mimi shambani. Pale ndio ndovu naona alipofaulu marehemu kumuondoa katika dunia hii.
Ombi lao ni kwa kuzitaka mamlaka husika kuchukua hatua madhubuti za haraka kukabiliana na tatizo la wanyama wakali ili kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli zao za kila siku ikiwemo kilimo.
Naona changamoto hii ingekuwa serikali itufanyie kazi, yani bila hivyo hatutafanikisha hata korosho tutalimia hata kuokota. Kwa hiyo ningeomba serikali ifanye nguvu yake ili iweze kutusaidia.
Huyu marehemu ameingiana na tembo kama majira ya saa 4, lakini mpaka wamefika watu wa kutusaidia kama majira ya saa 8 hivi. Lakini hata hivyo msaada tunayopata hatuuoni kwa sababu hawa tembo bado wapo katika maeneo yetu. Tunaomba msaada kwa sababu kama hali hii ndio itaendelea hivi kwamba wanyama watakapoingia basi huduma zinakuwa hivi. Huu uokoaji sio uokoaji.
Akizungumza baada ya kufika kutoa mkono wa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa familia iliyokutwa na mkasa huo, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mtwara Bi Aisha Moto ameahidi kuendelea kupaza sauti kwa mamlaka husika kushughulikia tatizo hilo.
Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mbunge pamoja hata na Mheshimiwa DC wamejaribu kuomba vifaa na kuongezewa nguvu maaskari wale wanaodili na maliasili kwa sababu hawatoshi. Lakini pia kuna masikitiko makubwa sana hapa, wananchi wa huku wanaharibiwa mazao yao, wakati mwingine wanacheleweshewa fidia, wakati mwingine wakilipwa fidia, na hata wakilipwa fidia unakuta mtu ana fidia ya milioni 2 anapewa fidia ya 500,000, ya 700,000, ya milioni. Kwa kweli hali inakatisha tamaa sana. Bado naendelea kuiomba serikali ione haja ya kutia nguvu na msukumo mkubwa sana wa kudhibiti uvamizi huu wa tembo katika kijiji hiki. Huku kuna tembo, huku kuna ng'ombe, kwa kweli wanatuhuzunisha na hata sisi tunakosa nguvu ya kuona uwakilishi wetu kama tunautendea haki.
Kikundi cha mabinti wa Kiislamu cha Muslim Girls Mwanza chenye maskani yake mkoani Mwanza kimeandaa hafla maalum inayotaraji kufanyika Julai 26 mwaka huu katika ukumbi wa Aspen ili kuchangisha fedha inayolenga kuyashika mkono makundi ya watu mbalimbali wenye uhitaji katika jamii. Zuberi Mgaya ana taarifa kamili.
Wakizungumza na Mahaasin TV kuelekea katika hafla hiyo, mabinti hao wameelezea namna watakavyokutanisha makundi hayo ya watu wenye uhitaji, wakiwemo watoto yatima wanaolelewa katika vituo mbalimbali ili kuwapatia faraja kupitia misaada hiyo.
Lengo na dhumuni letu ni kuwashika watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tukajiorganize sisi kama sisi, tukaona tufanye hili jambo kuwashika watu mkono kwa pamoja.
Tumeamua kuwakutanisha pale ukumbi wa Aspen kwa pamoja ili tuweze kubadilishana mawazo, pia waweze kujuana, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kuwafuata kila mtu katika nyumba yake. Kuna watu wanaishi sehemu tofauti tofauti sana na ni mbali.
Pia tunaomba wadada ambao wapo huko wanatamani au wamewia kujiunga pia na sisi waweze kujiunga au pia kuunda wao group lao kwa lengo la kuwasaidia ambao wenye uhitaji, kwa sababu hapa Mwanza vikundi ni vichache na watu wenye uhitaji ni wengi.
Kama wasemavyo Waswahili kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, usemi huo umesadifu kwa mabinti hawa wanaolenga kuwashika mkono wenye uhitaji, wakitoa wito kwa wadau na wapenda kheri mbalimbali kushirikiana nao ili kuwafikia watu wengi wenye uhitaji.
Sisi kama sisi pia, kama kuna watu huko wafadhili, kwa maana sisi hatujitoshelezi, tunaomba sana sapoti yenu muweze kutusapoti kikundi hiki ili tufike kwenye malengo yetu. Sisi kama sisi, malengo yetu kwanza ni kuwatoa watu kule walipokuwepo, kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Kwa hiyo mambo ya mitaani yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ukiingia katika kujichanganya na wenzio katika kikundi chetu hichi, kuna vitu vile ambavyo tutakataza kufuata msingi wa kiimani.
Kikundi hiki cha Muslim Girls sio tu kuwashika mkono watu wenye uhitaji katika jamii, lakini pia kusimamia masuala mazima ya sheria za Uislamu kwa wanawake, kama anavyoelezea Rehema Masonganya ambaye ni mhasibu wa kikundi hiki.
Tukiwashika mkono watu ambao ni uhitaji, kuna vitu vingi vitapungua sana mtaani. Watoto ile kuombaomba, wadada kukosa kazi ya msingi, kuona wadada wengi wanajiuza ni kwa sababu wanakosa maarifa na kutoelewa kitu. Kwa dini yetu sisi kama Muslim Girls huwa tunafunza wadada. Tunatoa darasa kuwafunza wadada tabia gani za kufanya, tabia hizi sio za kufanya. Tunaomba jamii, jamani, msisite kututafuta. Pia nafasi za Muslim Girls zipo kujiunga kwa mtu yoyote aliyeko Mwanza au nje ya Mwanza, hatukatai mtu, kwa lengo la kujifunza.
Kwingineko, wakazi wa jiji la Tanga wametakiwa kujenga kwa kufuata utaratibu uliowekwa wa mipango miji ili kulifanya jiji hilo kuendelea kuwa na mpangilio mzuri unaovutia pamoja na kuzingatia utunzaji wa mazingira. Nuhu Sima anatupasha zaidi.
Wito huo umetolewa na kaimu mwenyekiti wa kamati ya mipango miji Jumaa Ramadhani Hussein, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mabokweni, wakati walipofanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na uwekezaji jijini humo.
Ushauri wangu kama mwenyekiti wa kamati leo, wakazi wa Tanga wanapotaka kujenga ni lazima wafate utaratibu, kwa sababu wapo wataalamu wa mipango miji. Waende mipango miji, waangalie ramani zao zipoje, je, hati zao ziko safi, na wanapoambiwa kwamba na wanapopewa ufafanuzi na mipango miji, naomba wafuatilie, kwa sababu tunachotaka sisi ni maendeleo ya Tanga. Hivyo ninachokiomba kwamba wakazi wetu wa Tanga, mnapotaka kujenga, fuateni ushauri kwa wataalamu wa mipango miji ili muweze kujenga, na muhakikishe mnapotaka kujenga ni lazima mfate kibali cha ujenzi.
Aidha, kaimu huyo mwenyekiti wa kamati hiyo ametoa onyo dhidi ya ujenzi holela unaoendelea kufanywa na baadhi ya watu bila kuwa na kibali maalumu kutoka kwenye kamati ya mipango miji, akisema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu hao.
Eneo la pili tulilotembelea, tumetembelea sehemu ya kujenga holela. Tumemkuta mtu pale amejenga sehemu ambayo kwamba haistahili, hati yake imekwisha tangu 1992, lakini yeye alikuwa anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo sisi kama kamati tumeweza kumpa maoni kiongozi wa mipango miji ili aweze kulifuatilia lile tatizo, tuone kwamba nini kinachoendelea pale. Kama kuna hati basi aweze kurenew hati, kama itakuwa ile hati imeisha.
Katika ziara hiyo iliyotembelea na kukagua mradi wa utalii wa mikoko uliopo Sahare, ambapo afisa misitu kutoka TFS Lawrence Brighton ameelezea jinsi utalii huo unavyosaidia kuongeza pato la serikali.
Eneo hili tuna chemchem ya maji fresh ndani ya bahari. Kwa mfano kama sasa hivi maji yametoka, tukitembea hapo ndani utakuta kuna chemchem ambayo inatoa maji fresh kabisa ambayo unaweza ukanywa na ina ladha nzuri kabisa. Kwa hiyo nao pia imekuwa ni kivutio kwenye eneo hili. Tumeendelea kupokea baadhi ya watu wanatoka Dar es Salaam, wengine Dodoma, kwa ajili tu ya kuja kuchukua yale maji.
Wananchi wa kijiji na kata ya Makurugusu wilayani Chato mkoani Geita wameanza kuchukua hatua ili kuondokana na kutembea umbali mrefu wa takribani kilomita 10 hadi 30 kufuata huduma za kipolisi katika maeneo mengine baada ya kuanza ujenzi wa kituo cha polisi. Tupate taarifa zaidi.
Akishiriki msalagambo wa uchimbaji wa msingi katika kuanza ujenzi wa kituo hicho cha polisi kinachojengwa katika kijiji cha Makurugusi, mkuu wa wilaya ya Chato Lois Bura ameeleza umuhimu na ulazima wa wananchi hao kupata huduma za kipolisi karibu na makazi yao.
Wameomba mradi huu kutokana na kwamba huduma hii walikuwa wanapata ama waende Bwanga, kutoka hapa mpaka Bwanga ni kama kilomita 10, lakini kutoka hapa mpaka Chato Bambagwe pale ambapo kwa UCD pale ni kiasi kilomita 35, lakini ukitoka hapa mpaka mwisho wa kata hii ambayo ni Matofali kule ziwani kule ni zaidi ya kilomita 20. Kata hii ni kubwa sana, inahitaji huduma kubwa, huduma hii, na haina huduma yoyote ya kipolisi katika eneo hili. Kwa hiyo wana haki ya kupata mradi huu.
Ujenzi wa kituo cha polisi katika kata ya Makurugusi unaendeshwa kwa nguvu ya wananchi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo pamoja na serikali.
Kwa muda mrefu sana walikuwa na hitaji la kuwa na eneo la kupata huduma ya polisi kwa maana ya usalama wao pamoja na mali zao. Sasa walipata eneo kutoka kwa mtu ambaye alikuwepo hapa na walilipa kila kitu, walimaliza wao wenyewe. Wananchi hao na wenyewe wakajiongeza kumpata mwekezaji ambaye atakayekuja kusaidia kuhakikisha kwamba vifaa hasa vifaa hivi vya kiwandani pamoja na kumlipa fundi. Kwa hiyo wito wangu washiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwamba ujenzi huu ukamilike na taratibu zote za ujenzi sisi tumekamilisha.
Kwa upande wao, viongozi wa kitongoji cha Muhororo pamoja na wananchi wa kata Makurugusi wamepokea ujenzi wa kituo hicho cha polisi kwa mikono miwili, wakiamini unakwenda kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yao.
Tumeshukuru sana kwa vile hii ni huduma mojawapo pekee itatusaidia ulinzi na rasilimali zote na huduma na ushauri mbalimbali. Na hii ni njia pekee ambayo tayari inaweza tutanufaika kwa amani na kwa kushirikiana na
Msaada utakuwa mzuri. Hatutaki tuende Bwanga au Zirarombo au Chato. Tukaona kwamba utatusaidia sana mradi ulinzi huu, mambo ya usalama kwa wananchi, mwananchi yoyote.
Na tukielekea kisiwani Unguja, viongozi wa jimbo la Chaani, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, wameanza hatua za kuweka mfumo mpya wa kuimarisha kilimo cha mpunga kwa kusimamia vikundi vya wakulima wa zao hilo, hatua inayolenga kuongeza tija na kuzalisha ajira zaidi kwa wananchi. Taarifa zaidi na Zuberi Ngaya.
Katika kufikia azma hiyo, hatua iliyopo sasa ni kuhakikisha vikundi vya wakulima vinavyoundwa kwa maana ya ushirika vinasajiliwa na kupewa usimamizi wa kitaalamu.
Lakini wakati tunafanya hivyo, hili jambo tu jamani, tutake tusitake, kama tunataka kukusaidieni nyie kwa ukweli, ni lazima tusimamie jambo hili kitaalamu. Kama tunataka kufanya siasa tuondoke, basi tutaleta matrekta mawili tukisha tutaondoka, yatakuwa yameisha. Hatutaki kufanya siasa, tunataka kusaidia.
Akizungumza katika kikao na wakulima wa mpunga katika jimbo la Chaani, mbunge wa Chaani ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Ayubu Mohamed Mahmud amesema lengo la mpango huo ni kuifanya sekta endelevu ya kilimo.
Na ili iwe endelevu, maana yake lazima iandaliwe mikakati thabiti itakayojenga uendelevu. Na kujenga uendelevu maana yake nini? Maana yake tutengeneze ajira ndani ya hiki hiki kilimo mnacholima, watoto wetu watengenezewe ajira humu humu.
Tayari programu mbalimbali zinazolenga kuimarisha sekta ya kilimo ndani ya jimbo hilo zinatekelezwa ili kusaidia wakulima kuongeza uzalishaji, kuwa na uhakika wa chakula kwa ajili ya familia pamoja na biashara.
Serikali haiwezi kuajiri kila sekta ya serikali. Sisi kama viongozi tumeona ni kuna haja kwamba hizi rasilimali ambazo tayari tulizokuwa nazo, lakini kwa kiasi kikubwa serikali yetu imefanya kazi kubwa mno, basi tuone ni namna gani kilimo hichi kinaleta tija, lakini pia tukakiongezea thamani ili wakulima wetu waweze kutengeneza fedha, lakini pia tuweze kuwa na mchele wa kutosha ambapo wakulima wetu wataweza kula mchele, lakini pia mwingine utakaobakia basi uende sokoni.
Kwa tutakachofanya sio kitu kigumu au kipya, lakini ni kusaidia sasa kuratibu ili vile vinavyotakiwa kufanyika kwanza na vingine kufuata, ndivyo ambavyo tunaweza Kuvifanya. Na hii haiwezekani kabla ya kujua maisha halisi ya mwanachahani yakoje, kwa sababu hatuwezi kumfanyia, hatutaki kumuondoa kwenye mazoea yake, lakini tunaweza kumboreshea katika jinsi ile ile ya maisha yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima walioshiriki kikao hicho wamesema ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, wameomba kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo upatikanaji wa pembejeo.
Si mnasema mnataka mhifadhi nyie chakula? Sisi kama tunapewa vitu, tunapata vifaa vizuri, tutaulima mpunga na mchele au mpunga tutakuuzieni, hakuna sababu. Mfano wake duru hii pale mimi sio sifa. Nimeondoka konde yangu moja polo 75, sijaienda nyingine. Sasa wewe nifikirie polo 75 nimetazimaliza kweli? Msimu huu nimeingia tena kulima konde zile zile. Haya nikipata 10 tu 70 nikauze, lakini kwa uduni tulionao na hali mbaya tulionayo ya umaskini, tuoneeni huruma, muondoke hapa kama mnavyotuonea huruma. Pembejeo niko kwenye pembejeo tu.
Picha ikiwa hivi hivi tutafaidika sote, wananchi wachane na waliokuwa si wachane. Ujio huu namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzuri sana waliokuja, kama vile mama naye maneno yake aliyozungumza vile ni mazuri, yametia sura na picha nzuri.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Maelfu ya watu walikusanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia kushiriki maandamano ya kuunga mkono serikali na kupinga madai ya kampeni ya mamlaka katika eneo la Tigray kuwasajili kwa lazima vijana kupigana vitani. Mabango yaliyobebwa na waandamanaji yalikuwa na ujumbe mbalimbali kama serikali ya Ethiopia lazima itimize wajibu wake wa kuwalinda watu wa Tigray na pia sitisheni kuwasafirisha wapiganaji kwenda Sudan. Serikali ya Ethiopia pamoja na baadhi ya vyombo vya habari vya nchi hiyo zimeishutumu TPLF kwa kuwalazimisha raia wa Tigray kwenda Sudan. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetangaza kuwa mamlaka za kikanda katika eneo la kaskazini mwa Tigray nchini Ethiopia zimekuwa zikiwateka nyara na kuwaajili raia kinyume cha sheria, hasa watoto wenye umri wa miaka 15 tangu Aprili ya mwaka huu 2026. Katika taarifa iliyotolewa Julai 6 ya mwaka huu 2026, shirika hilo lilisema kwamba jamii katika mji na vijiji zinasema vikosi vya jeshi na maafisa wa Tigray wanawakamata wapiganaji wa zamani, wanaume na wavulana kutoka mitaani, ofisini, majumbani wakati wa upekuzi wa usiku na maeneo ya kuchimba dhahabu. Human Rights Watch imesajili visa 9 vya kulazimishwa kuajiriwa kupitia mahojiano mbalimbali na watu 18 mwezi Juni, wakiwemo mashahidi, jamaa za wapiganaji walioandikishwa jeshini na wale waliotoroka baada ya kutekwa nyara. Mtazamaji, inaweka nukta kwa taarifa hiyo. Kwingineko, Keir Starmer amejiuzulu rasmi wadhifa wa waziri mkuu wa Uingereza baada ya kukutana na Mfalme Charles wa tatu katika ikulu ya Buckingham.
Picha zilizotolewa zimeonyesha Starmer na Mfalme Charles wakipeana mikono ndani ya chumba cha chakula cha Wachina katika ikulu hiyo ambako Starmer aliwasilisha rasmi barua yake ya kujiuzulu. Katika taarifa, ikulu ya Buckingham imesema Sir Keir Starmer alikuwa na mazungumzo na mfalme na kuwasilisha kujiuzulu kwake kama waziri mkuu na mkuu wa kwanza wa hazina, jambo ambalo mfalme alilikubali. Kujiuzulu kwa Keir Starmer kunamaanisha sasa kuna mawaziri wakuu 9 wa zamani wa Uingereza walio hai, idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia ya nchi hiyo. Mawaziri hao wakuu wa zamani ni John Major, Tony Blair, Gordon Brown, David Cameron, Theresa May, Boris Johnson, Liz Truss, Rishi Sunak na Keir Starmer. Wote wanatarajiwa kuhudhuria kwa pamoja maadhimisho ya Remembrance Sunday yatakayofanyika katika mnara wa St. Whitehall, huku John Major mwenye umri wa miaka 83 ndiye mzee zaidi miongoni mwao na Rishi Sunak akiwa na umri mdogo zaidi wa miaka 46. Mtazamaji wa Mahaasin TV, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Maafisa wa Guyana wamesema watu 67 wameokolewa baada ya feri iliyokuwa imebeba abiria 116 na wafanyakazi 17 kuzama katika pwani ya nchi hiyo. Watoto 15 ni miongoni mwa waliookolewa baada ya feri ya MV Burima kupinduka muda mfupi baada ya kuondoka katika mji mkuu wa Georgetown siku ya Jumamosi Julai 18 ya mwaka huu 2026, ambapo watu kadhaa bado hawajulikani walipo. Waziri wa Ujenzi wa Umma Juan Edghill alisema kuwa kituo cha uokoaji kilipokea taarifa ya dharura saa 11:01 jioni kwa saa za eneo hilo, jambo lililosababisha kuanzishwa kwa operesheni ya utafutaji na uokoaji iliyohusisha vikosi vya serikali pamoja na boti zilizotumika kwa watu binafsi. Waziri Mkuu Mark Phillips alisema waliokolewa ni pamoja na wanaume 41, wanawake 11 na watoto 15, akiongeza kuwa nahodha wa feri hiyo pia ameokolewa. Nahodha huyo amerudi katika eneo la ajali kusaidia operesheni ya uokoaji ambayo imeimarishwa kwa kiwango kikubwa, huku eneo la utafutaji likipanuliwa zaidi ya mara mbili. Phillips alisema feri hiyo haikuwa imezidisha idadi ya abiria inayoruhusiwa wakati wa ajali na kwamba ilikuwa na leseni kubeba zaidi ya abiria 300. Aliongeza kuwa majina ya watu walio ndani ya feri hiyo yatatangazwa baada ya operesheni ya uokoaji na uchunguzi wa afya kukamilika. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Mahaasin TV. Jina langu ni Zuberi Mgaya.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan azindua ujenzi wa SGR kipande cha Tabora Kigoma utakaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 6.3. Mkazi wa kijiji cha Mpwahia wilaya Nanyumbu mkoani Mtwara Selemani Bakari miaka 50 auawa na tembo akiwa shambani. Katika habari za kimataifa, meli iliyokuwa na watu zaidi ya 100 yazama katika pwani ya Guyana. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah pata majaliwa yake Maulana. Ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Sefuria niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.